Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kusimama hapa siku hii ya leo. Napenda pia kutumia fursa hii kukushukuru wewe binafsi, Naibu Spika na waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano ambao mmenipa ulioniwezesha kutekeleza kikamilifu majukumu niliyokabidhiwa na Mheshimiwa Rais ya kulitumikia taifa letu. Naomba pia nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, na hasa jumuiya yangu ya wana UWT kwa ujumla wao ambao ndio walioniamini na kunipa nafasi hii ya ubunge ili niwawakilishe na nisaidiane nao katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kusaidiana nao katika kuwaletea wananchi maendeleo. Mheshimiwa Spika, niwashukuru pia waheshimiwa mawaziri, naibu waziri na maofisa wote wa serikali ambao tumeshirikiana kwa pamoja katika kipindi chote cha miaka 5 na kuniwezesha kutekeleza majukumu yangu kama waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo. Nawashukuru sana na naomba tuendelee kushirikiana. Kipekee kabisa na kwa kuwa hiki ni kikao cha mwisho cha uhai wa Bunge la 20 kabla halijavunjwa, naomba kwa ruksa yako Mheshimiwa Spika nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa imani kubwa aliyoionyesha kwangu kwa kipindi chote cha miaka 5 tangu aliponiteua kuwa naibu waziri, hatimaye waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo, ili niweze kusaidiana naye kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010 katika jitihada zake za kuwaletea wananchi maendeleo na kumsaidia kama kiongozi mkuu wa taifa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa alionayo kwangu na ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema na maisha marefu. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wa kitaifa ambao wameiwezesha serikali ya awamu ya 4 kwa upande wa Tanzania bara na awamu ya 7 kwa upande wa Zanzibar kufanya kazi kwa mafanikio makubwa. Aidha, niwapongeze mawaziri, naibu mawaziri na wabunge wapya walioteuliwa na Mheshimiwa Rais kuongoza wizara mbalimbali hivi karibuni. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, hususan wananchi wa jimbo la Mbinga Magharibi kwa kuondokewa na mbunge wao Mheshimiwa Captain John Komba ambaye pia alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii aliyefariki tarehe 28 Februari 2015. Aidha, napenda kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, hususan wananchi wa jimbo la Magomeni Zanzibar kwa kuondokewa na mwakilishi wao Mheshimiwa Salim Awadhi tarehe 19 Februari 2015. Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo kwenye bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii, sasa naomba kutoa hoja ya kwamba bunge lako tukufu lipokee, lijadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo na asasi zake kwa mwaka wa fedha wa 2015-2016. Mheshimiwa Spika, hotuba yangu imegawanyika katika sehemu kuu tano zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni utangulizi, sehemu ya pili ni majukumu ya wizara, sehemu ya tatu ni mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 2014-2015, sehemu ya nne ni mpango wa bajeti kwa mwaka wa 2015-2016 na sehemu ya tano ni hitimisho. Majukumu ya wizara. Mheshimiwa Spika, wizara yangu inatekeleza majukumu yafuatayo: kuandaa na kusimamia utekelezaji wa sera ya habari, sera za sekta za habari, vijana, utamaduni na michezo, kuratibu na kusimamia masuala ya maendeleo ya vijana ili kuwawezesha kujiajiri, kuajirika, kujitolea na kujitegemea, kuwa msemaji mkuu wa serikali na kusimamia vyombo vya habari nchini, kuratibu na kusimamia maendeleo ya utamaduni nchini, kuratibu na kusimamia maendeleo ya michezo nchini, kusimamia utendaji kazi wa asasi, miradi na programu zilizo chini ya wizara na kuendeleza, kuwawezesha na kuratibu masuala ya kuwajengea uwezo watumishi wa wizara. Mapitio ya utekelezaji kwa kipindi cha mwaka 2014-2015. Mapato na matumizi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2014-2015 wizara ilipanga kukusanya mapato ya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 149 na 8 elfu kutoka vyanzo vyake mbalimbali vya mapato. Hadi kufikia mwezi Aprili 2015, jumla ya shilingi milioni 811 616 elfu na 116 zilikusanywa, ambazo ni sawa na asilimia 71 Ya lengo la makusanyo kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa fedha za matumizi ya kawaida, wizara ilitengewa shilingi bilioni 19 milioni 806 611 elfu. Fedha hizo zinajumuisha mishahara ya wizara shilingi bilioni 3 milioni 151 654 elfu na asasi shilingi bilioni 7 milioni 849 270 elfu. Matumizi mengine ya wizara ni shilingi bilioni 5 milioni 265 687 elfu na asasi ni shilingi bilioni 3 milioni 540. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 2015 jumla ya shilingi bilioni 14 milioni 446 963 elfu na 490 za matumizi ya kawaida zilipokelewa na kutumika, ambapo kati ya fedha hizo matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 4 milioni 864 434 elfu na 620 na mishahara ni shilingi bilioni 9 milioni 582 524 elfu na 870. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa miradi ya maendeleo, wizara ilitengewa
Wote wanaotoka wanaondoka kimya kimya. Mheshimiwa, endelea.
shilingi bilioni 16 milioni 850 hadi mwezi Aprili 2015 jumla ya shilingi bilioni 7 zilipokelewa ambazo ni sawa na asilimia 42 na shilingi bilioni 6 milioni 637 953 elfu na 520 zilitumika. Miradi iliyotekelezwa ni pamoja na upanuzi wa usikivu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, ujenzi wa eneo changamani la michezo, uboreshaji wa uwanja wa Uhuru na mfuko wa maendeleo ya vijana. Sekta ya habari. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2014-2015 wizara imekabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo ni pamoja na kuongezeka kwa mifumo na njia za mawasiliano kwa umma kama mitandao ya kijamii kwenye internet kunakoathiri maudhui ya taarifa zinazotolewa. Mheshimiwa Spika, wizara imechukua hatua mbalimbali za kukabiliana na changamoto hizo zikiwemo kamati ya maudhui inayosimamia weledi katika taaluma ya utangazaji, kuendesha washa na semina zinazowashirikisha wadau wa sekta ya utangazaji mikoani ili kuimarisha taaluma hiyo na ufanisi zaidi. Katika washa na semina hizo, kamati ya maudhui imekuwa ikitoa msisitizo kwa vyombo vya utangazaji kuandaa vipindi vya redio na television vyenye maudhui yanayokidhi mahitaji ya walengwa hapa nchini. Aidha, kamati ya maudhui imevitembelea vituo mbalimbali vya utangazaji kwa madhumuni ya kutoa elimu kwa wamiliki na watumishi wa vyombo hivyo yenye kulenga kuimarisha taaluma ya utangazaji. Aidha, kamati hii imeendesha washa za kuwakutanisha wadau wa maudhui wa kujitegemea, wamiliki wa vituo vya utangazaji na wamiliki wa miundombinu ya dijiti, kuwapa fursa ya kutoa maoni yao ya namna ya kuboresha vipindi vinavyorushwa kupitia mfumo wa dijiti. Kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TICRA kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya utangazaji wamekamilisha mwongozo wa vyombo vya utangazaji juu ya kutangaza habari za uchaguzi. Mwongozo huo utasaidia kuleta ufanisi katika kutangaza habari za uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2014-2015 wizara imeendelea kutekeleza jukumu la msemaji mkuu wa serikali kutoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu utendaji wa serikali na kujibu hoja zote zilizojitokeza katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Spika, wizara imeratibu programu ya kujijengea uwezo vitengo vya mawasiliano serikalini katika wizara, serikali za mitaa, wakala za serikali na taasisi za umma. Jumla ya maafisa mawasiliano 270 wamepatiwa mafunzo mwaka huu wa 2014-2015 ili waweze kutoa ufafanuzi kwa umahiri mkubwa masuala yanayohusu taasisi zao. Aidha, mafunzo hayo yamewaelimisha mbinu za ufuatiliaji wa maudhui katika mitandao ya kijamii, mawasiliano ya kimkakati, namna bora ya kuandika hotuba na masuala ya kiitifaki. Mheshimiwa Spika, mwaka 2014-2015 niliahidi kuwasilisha mswada wa sheria ya huduma za habari hapa bungeni. Hivyo nafurahi kulijulisha bunge lako tukufu kwamba mswada huo umesomwa kwa mara ya kwanza katika mkutano wa 19 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mswada huu ukipitishwa kuwa sheria utaweka misingi imara Katika kufanya taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji kutambulika na kuboresha mazingira ya utendaji kazi ya watumishi katika vyombo vya habari. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2014-2015 Wizara kupitia Shirika la Utangazaji Tanzania imeweza kurusha matangazo ya moja kwa moja ya Bunge la Kawaida la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Bunge Maalum la Katiba kupitia channel zake za radio na television. Aidha, TBC imeendelea kuandaa na kurusha vipindi maalum kwa ajili ya kuelimisha umma. Vipindi hivyo ni kama vile vinavyoitangaza katiba inayopendekezwa kifungu baada ya kifungu wakati wa taarifa za habari. Mheshimiwa Spika, wizara yangu imekuwa ikisisitiza ushirikiano baina ya taasisi mbalimbali za serikali. Ni katika mashirikiano hayo TSN na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TICRA wameingia mkataba wa ubia wa kuendeleza kiwanja kilichopo Kitalu namba 27 Central Business Park Dodoma kwa ajili ya kujenga jengo kwa ajili ya ofisi za kanda za TSN na TICRA na kupangisha ili kuinua mapato ya mashirika hayo. Mshauri mwelekezi amepatikana kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo wa ubia. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2014-2015 Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imesimamia vizuri uhamaji kutoka mfumo wa analogia kwenda mfumo wa dijiti na kufanikiwa kuzima mitambo yote ya analogia nchi nzima ilipofika tarehe 30 mwezi wa 4 2015. Hii ni miezi miwili kabla ya muda wa mwisho wa kuzima mitambo ya analojia uliowekwa na Shirika la Mawasiliano Duniani ITU kwa wa Juni 17, 2015. Mitambo hiyo ya analojia ilikuwa katika miji ifuatayo: Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha, Moshi, Tanga, Mbeya, Singida, Tabora, Musoma, Bukoba, Morogoro, Iringa, Songea, Kigoma, Sumbawanga, Lindi, Mtwara na Mnyusi, Tanga. Mheshimiwa Spika, zoezi la kuzima mitambo ya analojia ilikuwa inakwenda sambamba na uhamasishaji wa mitambo ya kidijiti katika maeneo mapya ambayo awali hayakuwa na mitambo ya analojia. Nafurahi kueleza bunge lako tukufu kuwa miji iliyofaidika na mitambo ya dijiti kwa utaratibu huu ni Geita na Kahama. Kwa sasa jumla ya miji 20 inapata matangazo ya kidijiti ikilinganishwa na miji 18 ambayo ilikuwa inapata matangazo ya television kwa mfumo wa analogia. Maeneo mengine ambayo mitambo ya kidijiti haijajengwa inapata matangazo ya television kwa njia ya ving'amuzi vya satellite. Mpaka sasa kufikia mwezi Disemba 2015 mitambo ya kidijiti itakuwa imejengwa nchini kote. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pamoja na Kamati ya Kitaifa ya Wataalamu iliyosimamia zoezi hili la uhamaji wa matangazo ya television kutoka analojia kwenda dijitali kwa kazi nzuri walioifanya na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kuzima mitambo ya analojia. Sekta ya vijana. Mheshimiwa Spika, mwaka 2014-2015 Wizara katika kujenga na kuboresha mazingira kwa ajili ya ustawi wa vijana imekabiliana na changamoto mbalimbali zikiwemo baadhi ya halmashauri kutoanzisha SACCOS na kutotenga 5% ya mapato yao ya ndani kwa ajili ya kuwawezesha vijana. Mitizamo hasi ya vijana kutaka kuajiriwa badala ya kujiajiri wenyewe, vijana kutohamasika na kutotumia fursa zilizopo ikiwa ni pamoja na kubuni mawazo bora ya biashara, kuanzisha na kuendeleza miradi yao kwa kupata mikopo kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana. Mheshimiwa Spika, Wizara kwa kushirikiana na wadau imechukua hatua mbalimbali na kuzipatia ufumbuzi changamoto hizi. Wizara imeendelea kuwajengea vijana uwezo wa kuwapa mafunzo na ujuzi katika maeneo mbalimbali ambapo jumla ya vijana 7174 kutoka mikoa ya Mara 205, Arusha 293, Mbeya 403, Dodoma 648, Kilimanjaro 277, Kigoma 161, Ruvuma 364, Singida 582, Dar es Salaam 928, Shinyanga 209, Rukwa 208, Iringa 375, Mtwara 442, Tabora 246, Manyara 176, Tanga 244, Pwani 107 na Mwanza 300 wamepatiwa mafunzo hayo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2014 na 2015. Mheshimiwa Spika, Wizara inaendelea kuratibu mfuko wa maendeleo ya vijana ili kuhakikisha kuwa vijana wengi wanapata mitaji ya kuanzisha au kuendeleza biashara zao kwa kuwapatia mikopo ya masharti nafuu. Katika mwaka wa fedha wa 2014-2015 jumla ya shilingi bilioni 6 zilitengwa kwa kupitia mfuko huu. Sasa hadi Aprili 2015 wizara ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 2, ambapo shilingi bilioni 1 milioni 637 953,520 zilikopeshwa kwa vikundi vya vijana kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Wizara inaendelea kupokea na kuchambua maombi ya mikopo kutoka mikoani ili kukamilisha kiasi kilichobaki cha fedha. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwezi Disemba 2014 hadi Aprili 2015 wizara ilifanya tathmini ya mfuko wa maendeleo ya vijana katika mikoa ya Kagera, Mwanza, Tabora, Tanga, Morogoro na Mtwara. Matokeo ya tathmini hii yalionyesha kwamba vijana wengi walionufaika na mikopo kupitia mfuko huu wanafanya vizuri katika kuendesha miradi yao ambayo imewapatia ajira na kuongezea pato lao kiuchumi. Waheshimiwa wabunge wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii nao wametembelea na kukagua miradi ya vijana katika baadhi ya halmashauri na kutoa ushauri wa kuboresha matumizi ya mfuko huo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2014 mbio za Mwenge wa Uhuru zilizinduliwa tarehe 2 Mei mkoani Kagera. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu alikuwa Mheshimiwa Dr. Mohamed Ghalib Bilal, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kufikia kilele mkoani Tabora tarehe 14 Oktoba 2014 ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kupitia mbio hizo jumla ya miradi ya maendeleo 1451 yenye thamani ya shilingi bilioni 361 milioni 384 284,194 ilikaguliwa, kuzinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi. Mheshimiwa Spika, maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2014 yalifanyika sambamba na maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa. Maadhimisho haya yalianza rasmi tarehe 8 Oktoba na kuhitimishwa tarehe 14 Oktoba 2014 mkoani Tabora. Katika maadhimisho hayo vijana 250 walishiriki katika midahalo ya kuwajengea uelewa wa masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo yao. Masuala yaliyojadiliwa ni nafasi ya kijana katika kujenga umoja wa kitaifa, dhana ya kujitolea na kujitegemea, utunzaji wa mazingira, fursa za vijana, fursa za ajira na afya ya uzazi kwa vijana. Sekta ya maendeleo ya utamaduni. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2014-2015 wizara imekabiliwa na changamoto mbalimbali katika kuendeleza sekta ya maendeleo ya utamaduni. Changamoto hizi ni pamoja na dhana potofu ya kutumia viungo vya binadamu wenzetu albino kama kwamba ndio tiba na dawa ya kujiongezea utajiri, kasi ndogo ya ukamilishaji wa kuanzisha kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na uwezeshaji finyu wa programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika. Mheshimiwa Spika, pamoja na changamoto hizo, wizara imefanikiwa kufanya utafiti wa msamiati ya lugha za jamii, utafiti wa majina fiche 1800 ya lugha ya asili katika mikoa 6 ya Tanzania bara ambayo ni Morogoro, Pwani, Tanga, Lindi, Mtwara na Dar es Salaam. Wizara pia imeratibu na kusimamia uanzishwaji wa kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo makao yake makuu yatakuwa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, kuhusu programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika, wizara iliendelea kukusanya taarifa mbalimbali kwa kufanya mahojiano na wazee walioshiriki katika harakati za ukombozi wa kupata ushuhuda wao. Hadi Aprili 2015 wazee 20 wameshahojiwa na baadhi ya maeneo yenye historia ya harakati za ukombozi yamepigwa picha. Taarifa hizi zimetumika kuandaa vipindi vya television na radio kwa lengo la kuelimisha wananchi kuhusu historia ya ukombozi wa nchi yetu na bara zima la Afrika. Vipindi hivyo vimeanza kurushwa tarehe 25 mwezi wa 5 2015 wakati wa maadhimisho ya wiki ya ukombozi wa bara la Afrika ambayo imezinduliwa nchini kwa mara ya kwanza na kujumuisha maonyesho na pia midahalo kuhusu harakati za mapambano ya kupata uhuru wa bara la Afrika. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2014-2015 wizara imeendelea kusimamia asasi zilizo chini yake ambapo Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA limeratibu na kutoa huduma za tafsiri kwa asasi za serikali, mashirika ya umma na watu binafsi.
Pia limetoa huduma za ukalimani kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika huko Malabo, Equatorial Guinea mwezi Julai 2014 pamoja na mkutano wa wakuu wa nchi wa Afrika huko Addis Ababa, Ethiopia mwezi Januari 2015. Hali kadhalika, kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Baraza limeanzisha programu ya kueneza lugha ya Kiswahili kwa madiaspora wa Tanzania waishio nchi za nje. Katika kutekeleza azma hiyo, vituo vya kufundishia lugha ya Kiswahili vimeanzishwa huko Ethiopia na Australia na pia katika vyuo vikuu vya Namibia, Zimbabwe na KwaZulu Natal. Mheshimiwa Spika, serikali katika kuendeleza uhusiano na ushirikiano wa kiutamaduni wa kimataifa ilishiriki katika maandalizi na kufanyika kwa tamasha la lugha na utamaduni lililoshirikisha mataifa 18 na ambalo liliandaliwa na nchi rafiki ya Uturuki kupitia taasisi yao ya Kilimanjaro Dialogue Institute. Tamasha hilo lilifanyika kwa ufanisi mkubwa jijini Dar es Salaam na lilirushwa moja kwa moja na shirika la utangazaji wa Tanzania TBC. Tamasha hilo lililenga kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili duniani na liliwezesha kushirikisha fani za utamaduni na lugha za mataifa 18 yaliyoshiriki. Tamasha hili lilitoa fursa kwa wanafunzi walioonyesha umahiri katika lugha na tamaduni za nchi zao mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2014-2015, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeendelea kuimarisha ushirikiano na wadau wa sanaa ambapo limeendesha midahalo 30 ya jukwaa la sanaa kwa wasanii, waandishi wa habari na wadau wa sanaa wapatao 3,000. Kutokana na midahalo hiyo, wasanii wamepewa kupata ujuzi wa kufanya kazi zao na kupata fursa za kuziboresha. Aidha, waandishi wa habari wamepata fursa ya kupata habari za sanaa kutoka kwa wahusika. Pia limeendelea kufanya usajili wa wadau wa sanaa na wasanii wapatao 348 wanaojishughulisha na kazi za sanaa katika mikoa ya Dar es Salaam 236, Arusha 46, Mwanza 11, Morogoro 12 na Mbeya 43. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha fani ya sanaa, BASATA ilitoa elimu ya urasimishaji wa mziki kwa wasanii na wadau wa sanaa 927 ambapo wasanii 427 walipitia programu ya Jukwaa la Sanaa na wasanii 500 katika semina ya siku ya msanii. Aidha, kwa kushirikiana na shirika la TanTrade la Wizara ya Viwanda na Biashara, wasanii na wajasiriamali wa bidhaa za sanaa na utamaduni waliimarishiwa ujuzi wao wa kazi na kupatiwa fursa ya kuonyesha kazi zao wakati wa maadhimisho ya siku ya utamaduni duniani tarehe 21 mpaka 22 Mei 2015. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2014-2015 Bodi ya Filamu ilishiriki kikamilifu katika urasimishaji wa tasnia ya filamu ambapo hadi kufikia Aprili 2015 jumla ya stamp 2990 zilitolewa. Kati ya hizo 18,420 zilitolewa kwa kazi za filamu ilihali 4570 zilitolewa kwa kazi za muziki, na hivyo kuwezesha kupata takwimu za tasnia ya filamu na kubaini kazi zinavyoingizwa sokoni. Aidha, bodi ya filamu ilikagua jumla ya filamu 654 na kuziwekea madaraja ambapo filamu 593 zilikuwa za ndani ya nchi na filamu 61 zilikuwa nje ya nchi, zilitoka nje ya nchi. Bodi pia iliratibu tuzo mbalimbali zikiwemo tuzo za filamu Tanzania zilizotolewa mwezi Mei 2015 kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2014-2015 Taasisi ya Sanaa ya Utamaduni Bagamoyo TASUBA iliendesha mafunzo ya stashahada kwa wanafunzi 238 na mafunzo ya muda mfupi kwa wasanii 255. Aidha, TASUBA iliendelea kukamilisha mitaala ya shahada ya kwanza ya sanaa za maonyesho na sanaa za ufundi na kuiwasilisha katika mamlaka ya maamuzi kwa hatua zaidi. Sekta ya maendeleo ya michezo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2014-2015 utekelezaji wa shughuli za michezo umeendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo ushiriki mdogo wa jamii katika michezo, uchache wa miundombinu kulingana na mahitaji halisi, upungufu wa wataalam wa michezo pamoja na vifaa vya michezo. Mheshimiwa Spika, pamoja na changamoto zilizopo, wizara imeendelea kutoa mafunzo ya utaalamu wa michezo katika Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya katika fani ya stashahada za elimu kwa michezo, utawala na uongozi wa elimu ya ufundishaji wa michezo. Aidha, mafunzo ya kutumia kadi za michezo Yalitolewa kwa walimu wa shule za msingi kupitia vituo vya michezo vya Arusha na Songea. Vile vile mafunzo ya kuwawezesha washiriki kuboresha na kuimarisha uendeshaji wa michezo shuleni na mashindano UMITASHUMTA na UMISETA yalitolewa katika vituo hivyo. Hali kadhalika, wizara imeendelea kuhimiza watumishi wa umma kushiriki michezo kupitia mashindano mbalimbali kama vile Shimiwi, Shimuta na Shimisemita. Katika kuongeza hamasa kwa vijana wa shule, mwaka huu wa 2014-2015 Tanzania ilikuwa mwenyeji wa michezo ya shule za sekondari kwa nchi za Afrika Mashariki iliyofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, katika michezo ya kimataifa wizara imeratibu ushiriki wa Tanzania katika michezo ya Jumuiya ya Madola iliyofanyika mwezi Julai na Agosti 2014 huko Glasgow, Scotland. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha miundombinu ya michezo nchini, wizara imeendelea kukamilisha kazi ya ukarabati wa uwanja wa Uhuru na kuboresha mazingira ya watumishi wa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya kwa kukarabati nyumba 4 za watumishi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2014-2015 Baraza la Michezo la Taifa limeendelea kuimarisha ushiriki wa wananchi katika michezo kwa kufundisha walimu wapatao 200 likishirikiana na mamlaka za serikali za mitaa kupitia mpango wa michezo jumuishi kwa jamii. Baraza pia limeratibu na kuwezesha shughuli za utawala bora katika michezo ikiwemo kuratibu na kusimamia mafunzo kwa mashirikisho 7 ya michezo kuhusu mapambano dhidi ya rushwa michezoni. Utawala na management na ya rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2014-2015 wizara imewajengea uwezo watumishi 17 kwa kuwapeleka katika mafunzo mbalimbali ya muda mrefu na watumishi 150 walihudhuria mafunzo ya muda mfupi kuhusu elimu ya maadili na mapambano dhidi ya rushwa sehemu za kazi. Aidha, watumishi 23 waliostahili wamepandishwa vyeo. Aidha, katika kuendeleza juhudi za kupambana na maambukizi ya VVU ukimwi mahali pa kazi, wizara imeendelea kutoa elimu kwa watumishi na kuwahamasisha kujitokeza kupima afya zao. Mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2015-2016. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2015-2016 wizara kupitia idara ya sekta ya habari, vijana, utamaduni na michezo pamoja na asasi zilizo chini ya sekta hizo imepanga kutekeleza majukumu yake kama ilivyoainishwa katika kitabu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 31 hadi ukurasa wa 40 kwa rejea na ufahamu wa kina. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, wizara itaendeleza mafanikio yaliyopatikana katika sekta za habari, vijana, utamaduni na michezo ili sekta hizo ziweze kuchangia zaidi katika maendeleo ya nchi yetu. Hii ni pamoja na kuongeza ajira, kipato na kulinda mazingira, kutoa habari na kulinda mila na desturi, kudumisha amani na mshikamano katika jamii. Wizara itaendelea kukabiliana na changamoto zilizoainishwa katika hotuba hii ili zipatiwe ufumbuzi na hatimaye fursa zinazopatikana katika sekta za wizara ziweze kutumika ipasavyo katika kuleta maendeleo ya nchi. Napenda kuhakikishia wananchi ya kwamba wizara ina nia thabiti ya kuzipatia ufumbuzi changamoto zilizopo hatua kwa hatua kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi. Shukrani. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi naomba niwashukuru kwa dhati wale wote walioshirikiana nasi katika kipindi cha mwaka wa fedha 2014-2015 katika kutimiza malengo yetu. Mafanikio ya utekelezaji wa majukumu ya malengo ya wizara yamepatikana kutokana na ushirikiano uliopo miongoni mwa viongozi na wafanyakazi wa wizara na wadau wengine walio nje ya wizara. Mheshimiwa Spika, shukrani zangu za pekee ziende kwa Mheshimiwa Alhaji Juma Suleiman Nkamia, mbunge, naibu waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo, Bibi Sihaba Nkinga, katibu mkuu, na Profesa Elisante Ole Gabriel, naibu katibu mkuu. Ninawashukuru kwa kuniwezesha kutekeleza majukumu yangu kikamilifu tangu nilipoteuliwa na Mheshimiwa Rais kuiongoza wizara hii. Aidha, nawashukuru wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi, wakuu wa vitengo, watendaji wakuu wa asasi, wataaluma na watumishi wote wa wizara kwa juhudi wanazofanya kuhakikisha kuwa taifa letu linapata habari vizuri, lina vijana wenye uwezo na malezi bora, linathamini utamaduni wake na linakuwa lenye afya na mahiri katika michezo ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, napenda kuzishukuru bodi na asasi za wizara kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kikamilifu.
Shukrani za kipekee ziende kwa mwenyekiti na wenye viti na wajumbe wa bodi za asasi hizo kwa kuweza kuzisimamia, kuziongoza na kuzishauri kikamilifu kwa niaba ya serikali. Wenye viti hao ni pamoja na Profesa Mwajabu Possi wa TBC, Profesa Moses Warioba TSN, Profesa Penina Mlama BASATA, Profesa Martha Koro BAKITA, Bwana Gonje Materego TASUBA na Bwana Sylvester Sengerema bodi ya filamu. Wengine ni Bwana Deonis Malinzi wa BMT, Bwana Christopher Gachuma Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malia. Bodi na asasi hizi zimesaidia serikali kuendelea kuwatumikia wananchi wake kwa uadilifu na weledi mkubwa. Mheshimiwa Spika, napenda pia kuishukuru sana familia yangu Profesa Daudi Mukangara pamoja na wanangu vijana wangu watatu kwa sapoti kubwa wanaonipa. Mheshimiwa Spika, nitumie pia fursa hii kuwashukuru washirika wetu wa maendeleo ambao wameshirikiana nasi wakati wote wa kutekeleza majukumu ya wizara. Sio rahisi kuwataja wote, lakini nitaje wachache ambao ni serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, Finland, Uingereza, Japan, Norway, Iran, Ethiopia, New Zealand, Turkey, Korea ya Kusini, Marekani, Ujerumani, India na Sri Lanka. Vile vile tumeshirikiana na mashirika ya kimataifa ambayo ni pamoja na UNESCO, UNICEF, UNFPA, UNDP, UNIV, ILO, JICA, KOICA, CYP, ESAMI, Rail International, VSO, AMREF, IYF, BRAC, British Council, Restless Development, Balton, Tanzania Limited na kampuni ya AK Omungoma. Aidha, yapo makampuni ya ndani ambayo yanajumuisha TBL, Serengeti Breweries, Coca-Cola, Vodacom, Airtel, Zantel, Tigo, TTCL, Azam na TSN. Vile vile zipo asasi za kifedha za NMB Bank, CRDB Bank, Exim Bank, Standard Chartered Bank na mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF, PSPF na PPF. Mheshimiwa Spika, navishukuru vyombo vya habari nchini kwa kazi nzuri ya kutoa habari, elimu na burudani kwa umma. Ni matumaini yangu kwamba vyombo hivi vitatumika kikamilifu katika kutoa habari na kuelimisha wananchi kwa malengo chanya juu ya matukio makubwa ya kitaifa yaliyo mbele yetu ya uchaguzi mkuu pamoja na katiba inayopendekezwa. Aidha, ni washukuru wachapaji wa kitabu hiki ambaye ni mchapaji wa kitabu hichi ambaye ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Press A kwa kuchapisha hotuba hii kwa wakati. Vile vile na vishukuru vituo vya television na radio ambavyo vinarusha hotuba hii hewani moja kwa moja. Makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2015-2016. Mapato. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2015-2016 wizara imepanga kukusanya shilingi bilioni 1,334,000 kutoka katika vyanzo vyake mbalimbali vya mapato. Kwa ufafanuzi zaidi rejea kiambatanisho namba 1. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2015-2016 wizara imetengewa shilingi bilioni 24 milioni 413,544,000 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 7 milioni 496 na 99,000 na mishahara shilingi bilioni 16 milioni 917 479,000. Kwa ufafanuzi zaidi rejea kiambatanisho namba 2. Miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2015-2016 wizara imetengewa jumla ya shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa ufafanuzi zaidi rejea kiambatanisho namba 5. Maombi ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mpango wa mwaka wa 2015-2016. Mheshimiwa Spika, ili wizara iweze kutekeleza majukumu na malengo yake ya mwaka wa fedha 2015-2016, naomba sasa bunge lako tukufu liidhinishe bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 29 milioni 413,544,000, ambapo kati ya hizo fedha za matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 24 milioni 413,544,000 na fedha za miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 5. Mchanganuo wa fedha hizi upo katika viambatanisho vilivyotajwa hapo awali ambavyo ni sehemu ya hotuba hii. Mheshimiwa Spika, napenda nitoe tena shukrani zangu za dhati kwako binafsi na kwa waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara kwa anwani ya www.tanzaniangovernment.go.tz na www.tanzaniangovernment.blogspot.com. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante. Hoja hii imeungwa mkono.